Wanauza thamani zao, uthamani wao wanauza kwa kutafuta heshima ya muda mfupi, kwa kutafuta heshima ya duniani hii, kwa kutafuta fulani ya mheshimu, kwamba jirani yangu aniheshimu. Wewe, haina maana jirani yako akikuheshimu Mungu asikuheshimu. Haina maana ukapewa thamani na mwanadamu halafu kwa Mungu hauna thamani yoyote. Haina maana. Haina maana, mwana wa Mungu. Lazima tuwe na akili na ufahamu. Lazima akili zetu ziamke, mawazo yetu yaamke. Kuna mtu mmoja anaelewa kila ambacho nazungumza. Kuna mahali Roho Mtakatifu anafundisha. Kwa hiyo twende Kumbukumbu la Torati sura ya 16. Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 19. Tuone hapo neno la Mungu pia linasemaje hapo. 16:19. Neno la Mungu linasema hivi: usipotoe maamuzi wala usipendelee uso wa mtu, wala usitwae rushwa, kwa kuwa rushwa hupofusha macho ya wenye akili na kugeuza daawa ya wenye haki. Kuna watu leo hii tunajitafutia upofu sisi wenyewe kwa kupokea rushwa ama kwa kutoa rushwa ili tu tupate heshima fulani. Kuna watu leo wanalilia haki ambayo sio haki zao. Yaani yuko tayari mtu atoe rushwa, yuko tayari atoe fedha apate haki ambayo hastahili. Anakubali mtu alie, anyanyasike, aumie ndani ya moyo wake ili tu yeye apate hiyo haki ambayo sio ya kwake. Sasa anasema kwamba hizo rushwa zinapofusha macho ya wenye akili. Akili yako inafungwa na inageuza daawa ya wenye haki. Wewe tafakari, jiulize. Wewe unatoa rushwa, unatoa fedha ili upate haki ya mnyonge. Huyo mama anayelia haya machozi hata kuacha salama. Yawezekana huko kazini huko uliko, lakini wewe mwanasheria huko uliko, mahakama huko uliko, angalia leo hii rushwa zinapofusha akili, zinapofusha akili, zinakuondolea heshima. Ninakuelezea kwamba heshima yako haitaonekana tena kwa rushwa tu. Itakufaidia nini unapoipata hiyo haki ambayo ni ya mnyonge, sio haki yako? Yaani unapata haki ambayo sio ya kwako. Inakusaidia nini? Inapofusha akili yako. Ndio maana angalia watu wanaopokea rushwa, wanaotoa rushwa. Wanaweza wakawa wanapata fedha nyingi sana kupitia hizo rushwa, lakini haziwasaidii vyovyote. Wanaishia kulewa mipombe tu na kudhalilika. Hakuna heshima ambayo anaipata. Mwana wa Mungu, heshima haiji kwa fedha. Heshima haiji kwa mali ulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe sana.